Kubwa kuhusu mamlaka na thamani yake. Daudi alikuwa na ufahamu mkubwa sana na aliweza kusimama chini ya mamlaka katika mazingira ambayo hayakuwa ya kawaida. Nadhani au ninafikiri ya kwamba ni ngumu sana kuwa chini ya mamlaka kama ile aliyokuwa nayo Daudi. Tuangalie katika Samueli wa kwanza 24. Samueli wa kwanza 24. Samueli wa kwanza 24 na mstari ule wa 4 mpaka wa 6. Samueli wa kwanza 24 mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndio siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitakutia adui yako mkononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoona kuwa ni mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. Akaukata upindo wake kwa siri. Mstari wa 5, lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu ameukata upindo wa vazi lake Sauli. Akawaambia watu wake, hasha, nisimtende bwana wangu Masihi wa Bwana neno hili, kunyoosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Amina. Kwa maana yeye ni Masihi wa nani? Wa Bwana. Daudi alitambua jambo hili. Ona, katika fursa na katika nafasi ambayo watu wake walikuwa wamempa Daudi na kumtia moyo, alikwambia hili ndilo andiko. Tena wakaitumia maandiko kabisa, wakasema andiko limetimia kwako, ya kwamba adui yako ametiwa mikononi mwako, mshughulikie sasa. Daudi akamkata pindo la vazi tu kwenye kanzu ya Sauli pale akakata, lakini baada ya kukata moyo ukamuuma ya kwamba amemfanyia mtumishi wa Mungu tendo baya, amefanya jambo ambalo hakuruhusiwa, kumgusa Masihi wa Bwana. Moyo ukamuuma, akawaambia watu wake kwamba hapana, hii haikubaliki, haistahili. Lakini mara ngapi inawezekana mimi na wewe tumefurahia kumshughulikia mtu wa Mungu, kushughulikia nafasi ya mtu wa Mungu kwa sababu zetu wenyewe. Daudi alikuwa anajua kabisa kwamba ametiwa mafuta awe mfalme, lakini Sauli amemgomea kuingia kwenye ufalme na anamtafuta, anamuinda kama swala ili ammalize. Lakini Daudi alipopata nafasi ya yeye kumshughulikia, kumwondolea mali ili atawale awe salama, Daudi akasema a, haifai, haifai, lazima niheshimu mamlaka. Huyu ni mpakwa mafuta, ni Masihi wa Bwana, siwezi kumfanyia jambo baya. Sijui wewe na mimi tunafanyaje katika maisha yetu tunapopata fursa za kumshughulikia mtu mwingine ambaye amepakwa mafuta na Bwana. Ni jambo la hatari sana. Tunapaswa kuwa makini katika maisha yetu kuto kujishughulisha na wapakwa mafuta wa Bwana. Daudi hakutafuta ufalme kwa kufanya uasi. Daudi hakutafuta ufalme kwa kufanya uasi, aliamua kutulia. Na katika Samueli hiyo ya kwanza sura ya 26, sura ya 26 na mstari ule wa 9 na wa 11. 26 mstari wa 9 na wa 11, Daudi anasemaje? 9. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kunyoosha mkono wake juu ya Masihi, kumjibia Masihi wa Bwana, naye akawa hana hatia? Daudi akasema, mstari wa 11, hasha, nisinyoshe mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Lakini sasa tafadhali twaa hili fumo lililo kichwani pake na hili gudulia la maji, nasi twende zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Daudi anapata nafasi nzuri tena ya pili ya kumshughulikia Sauli. Anasema hapana, hakuna anayeruhusiwa kunyosha mkono juu ya masihi wa Bwana akakosekana na hatia, utapata hatia tu. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tuwaheshimu viongozi, tuheshimu kila mamlaka ambayo imewekwa juu yetu. Wewe mshirika ambaye uko mahali hapa, wewe mzee wa kanisa ambaye uko mahali hapa, waheshimu wachungaji. Na tunalo tatizo kubwa sana sasa hivi katika kanisa ya kwamba wazee wa kanisa hawawaheshimu kabisa wachungaji. Mimi nimekuwa kiongozi kwa muda mrefu kuanzia section mpaka jimbo. Hizi kesi ni nyingi sana, ya kwamba mara nyingi wazee wa kanisa wanafika mahali ambapo anamdharau kabisa mchungaji, lakini mchungaji ni mtumishi wa Bwana, ni mpakwa mafuta wa Bwana, ni masihi wa Bwana. Hupasi kunyoshea mkono, hupasi kupambana naye. Mwangalizi wako ni mpakwa mafuta wa Bwana, askofu wako wa jimbo, askofu mkuu na wale wengine wote waliowekwa ni wapakwa mafuta wa Bwana. Kwa hiyo tunapaswa kuwa macho kuangalia, maana ukiwanyoshea mkono Mungu hata kuhesabia hatia. Kwa hiyo hatufanyi sisi, na mara nyingi tunawaogopa watu kuliko kumwogopa Mungu. Mara nyingine mtu anasema kwamba watanifanya nini mimi, ataniambia nini, nani anayeweza? Hapana, Mungu anahusika kabisa. Tumekubaliana kwamba mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, na mpango wa kuweka mamlaka sio mpango wa wanadamu, ni mpango wa Mungu mwenyewe kuweka mamlaka. Usipoiheshimu mamlaka, hatia utaipata hakika. Maana Daudi alishtuka akasema, hapana, ili siwezi kulifanya nisije nikamkosea Mungu, kwa sababu huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana. Daudi alisubiri wakati wa Mungu. Daudi hakumuua Sauli ili kufanya mpango wa Mungu uende haraka haraka. Wakati mwingine tunaona tunachelewa. Daudi angeamua kwamba wacha niharakishe huyu mzee aondoke, mimi niingie madarakani, si nimeshapakwa mafuta, angemkosea Mungu. Daudi akasema hapana, hii na fursa hii niliyopewa hii sio sahihi. Akawaambia watumishi wake ya kwamba ni kweli Sauli ametoa mkononi mwangu, lakini tunataka tu mchukue gudulia lake na mkuki wake, alafu twende sisi tutakwenda kumtangazia huko. Mpaka Sauli akasema, nimetambua ya kweli kwamba Daudi wewe ni mtu wa Mungu, manake ulikuwa na nafasi ya kuweza kuniua ukaniacha. Kwa hiyo hebu tusiharakishe kushika nafasi ambayo Mungu hajaifungulia mlango yeye mwenyewe ili uweze kuitumia. Kuna muda wako ambao Mungu atakufikisha. Wakati mwingine unauona mlango uko wazi kabisa wa jambo fulani, lakini hapana, tusifanye hivyo. Mungu ana wakati atakufikisha mahali anapotaka kwa amani na kwa usalama kabisa. Haleluya. Tunajifunza vitu hapo kwa Daudi ya kwamba wote tunajua ya kwamba Daudi alikuwa ameshapakwa mafuta kabisa, na Daudi na Sauli alitafuta mara nyingi kumuua. Nakumbuka wakati mmoja Mungu alimwepusha Sauli, alichukua mkuki kabisa akasema huu mkuki, yeye Daudi na ukuta watakuwa pamoja, lakini bado akamkosa na Daudi akakimbia. Lakini bado yeye alipata nafasi akulipiza kisasi. Mpendwa, mpenzi mtu wa Mungu, kwa nafasi yoyote ile unayokuwa nayo usilipize kisasi, usifanye mabaya. Huwa ninapatapata baadhi ya shuhuda katika maeneo mengine, unamsikia mtu kabisa ya kwamba mwangalizi kanifanyia hivi, mwangalizi kanifanyia hivi. Sasa tunapokwenda kwenye uchaguzi na yeye akiipata ile nafasi anataka amlipize. Hapana, wewe fanya kazi ya Mungu kwa wakati wako, wala usifanye kampeni yoyote. Mungu atakuweka mahali kwa wakati wake na utafanikiwa sana. Haleluya sana. Daudi hakuweza kufanya hivyo kabisa kabisa, hakuharakisha mpango wa Mungu, hakuharakisha mpango wa Mungu. Hata wakati alipokata sehemu ya vazi la Sauli alihuzunika moyoni. Hata kile kitendo cha kukata vazi na kile kitendo cha kuchukua vitu vya mfalme, moyoni hakuwa na usalama, hakujisikia vibaya. Kwa hiyo hebu tuone jinsi ambavyo mamlaka inafanya kazi. Kwa hiyo kitu kingine tunachosema kanuni ya ufalme, utii Kwa Mungu ni muhimu zaidi ya mipango yako. Utii kwa Mungu ni muhimu zaidi ya mipango yako mwenyewe. Kwa hiyo lazima sisi wote tushuke katika kunyenyekeana na katika kumheshimu Mungu. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kutafuta mtu aliye na mamlaka juu yetu katika hali zote ambazo Mungu amekubaliana nazo, na ni lazima tukae chini ya mamlaka hiyo ambayo Mungu ameiweka. Kama kila mtu atajitegemea yeye mwenyewe, basi hakuna ambaye atakuwa chini ya mamlaka iliyowekwa na Mungu. Hatuwezi kukamilisha kusudi la Mungu hapa duniani kama tunavyotaka sisi. Lazima tunyenyekee, tushuke chini ya mamlaka. Daudi alitambua hilo na hakulazimisha jambo lolote liendelee kwa namna yoyote ile. Tunamwona mtu mwingine ambaye alitambua mamlaka ambayo hakupaswa kuitambua, lakini ilibidi aitambue ni Sauli. Sauli huyu si yule wa Agano la Kale, ni Sauli wa Agano Jipya. Sauli wa Agano Jipya hakumfahamu kabisa Anania, lakini Anania alipotumwa kwake, utashangaa Sauli anasalimu amri pamoja na ujeuri wake. Anania anatumwa na Mungu, anaambiwa nenda kwa Sauli. Anania anamwambia, Bwana, wewe unamfahamu huyu jamaa, mpaka hapa alipo ana waraka, ana barua ya kutushughulikia sisi, alafu unanituma kwake. Mungu anamwambia hapana, nina shughuli naye huyo jamaa, wewe nenda tu. Na Anania anaingia kwa Sauli na anamkuta, anasema naye, na Sauli amekwisha bondeka, anaitii mamlaka, anaitii mamlaka ambayo iko juu yake. Matendo ya Mitume 9:10. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 10. 9 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, Roho Mtakatifu anasema na sisi, anasema 10, na ni Matendo ya Mitume 9 mstari wa 10. Anasema, basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angali anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha vilivyo yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Anania na Sauli walikuwa hawafahamiani, na Sauli amfahamu Anania, lakini alikubali kuwekewa mikono na Anania, akatii lile agizo, na baada ya kuwekewa mikono yeye mwenyewe akafunguliwa macho. Kwa hiyo mara nyingine huwezi kuona zaidi ya pale ulipo kwa kutokutii mamlaka iliyoko juu yako. Mamlaka iliyoko juu yako inapokushughulikia, ukitii ukakubali, Mungu anakufungulia milango. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Hapo alikuwa hana namna yoyote Sauli pamoja na ujeuri wake Na kwamba alikutana kweli na Yesu. Ameshakutana na Yesu lakini bado macho hayafunguki. Ameshakutana na Yesu lakini haoni mbele. Ameshakutana na Yesu hajui anakokwenda, hajui la kufanya. Amekaa pale siku tatu anaomba usiku na mchana, hakuwa na lolote la kufanya. Lakini Sauli na nini, Anania alipofika akasema naye na akakubali, akafunguliwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Anania naye alitii mamlaka ya Mungu ya kwamba nenda, ni mahali ambapo ni pahatari. Yaani anamwambia Mungu yule jamaa yuko hapa na ametumwa tayari kushughulikia, lakini Mungu anamwambia nenda, nina mengi ambayo mimi nitashughulika na yule bwana atateswa kwa ajili ya jina langu. Na Anania anakwenda na kweli anatafuta ile nyumba, anamkuta Sauli, anamwita, anamwambia nimetumwa kwako, na Sauli akakubali, na baadaye akaitwa Paulo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sio kumhusu mtu au mtu mwingine, ilikuwaje mtu msomi na mwenye uwezo kama Sauli anawekewa mikono na Anania, mtu ambaye alikuwa hajulikani, ndugu mdogo sana aliyetajwa mara moja tu kwenye Biblia. Kama Paulo hakukutana na mamlaka ya Mungu asingeweza kuona tena. Hii inatuonyesha ya kuwa yeye aliyekutana na mamlaka anaitii mamlaka na sio kumtii mwanadamu. Amina jamani. Amina jamani. Kwa hiyo yeye alichotii hakuwa kwanza hajawahi kumuona na wala yani anasikia sauti tu. Na yeye alikuwa Anania na wale wasoma Biblia, Anania alionekana wapi tena baada ya pale? Tunasoma habari za Anania tu pale kwenye yeye kutumwa na kukutana na Sauli, na baada ya pale hatumsikii tena. Lakini alikuwa ni mtu mdogo sana, lakini alikuwa amebeba mamlaka ya Mungu. Amina. Amebeba mamlaka ya nani jamani? Ya Mungu, na ilifanya kazi ya kumfungua mtu ambaye siku tatu alikuwa haoni, na anafunguliwa na anaanza kufanya kazi ya Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Katika maisha yako inawezekana kuna mahali ambapo umefungwa, kuna mahali ambapo unahitaji, kuna mahali ambapo unahitajika kukutana na Mungu. Unaweza kukutana na mtu ambaye hukutazamia kabisa kabisa kwamba anaweza kukusaidia katika maisha yako, lakini akikugusa au kukutana na ule mguso wa utii wa kutoka kwenye mamlaka ya Mungu, ukafunguliwa ukapata msaada. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu akusaidie sana. Haleluya. Inawezekana umefanya kazi ya Mungu kwa siku nyingi na unajisikia, inawezekana umesoma sana kuliko watu wengine, lakini msaada wa Mungu unaweza ukatokea popote wakati wowote ili kukusaidia mambo yako yaweze kufunguliwa, uweze kuwekwa huru, uweze kuifanya kazi ya Mungu ifike mahali ambapo hukutegemea. Anania hakuonekana, lakini mpaka leo tunasoma habari za Sauli ambaye ni Paulo. Haleluya.
Amen.
Nyaraka zote tunazozisoma katika Agano Jipya nyingi ameandika huyo ambaye alikuwa anaitwa Sauli, Paulo aliyewekewa mikono na mtu ambaye hatuna historia yake kabla ya pale na baada ya pale hakuendelea popote, lakini alipokubali yeye aliendelea na utumishi mkubwa. Inawezekana hata wewe ukakutana na mtu ambaye hakutazamiwa kabisa, akayafungua maisha yako, ukaifanya kazi ya Mungu kwa mambo makubwa, na Mungu akaonekana, na hata yule mtu asionekane tena, lakini Mungu anamtumia mtu yeyote anayekubali kuitii mamlaka ambayo imewekwa. Kwa hiyo tusimwangalie mtu na wala tusimwangalie mwanadamu, ila tuangalie mamlaka iliyowekwa na Mungu. Haleluya. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu atusaidie. Mamlaka iliyowekwa na Mungu inafanya vitu vya ajabu sana. Mamlaka iliyowekwa na Mungu ndani ya mwanadamu, hatumtii mwanadamu, bali ile mamlaka ya Mungu, tutakuwa katika njia ambayo sio kama tukikutana na mwanadamu kwanza bila ya kukutana na mamlaka ya Mungu. Sisi tunahitajika kukutana na mamlaka ya kimungu, ya Mungu kabisa. Kwa hiyo ukomavu wa Paulo ambao ulitokana na mamlaka ya Anania kuweka mikono juu yake ilibadilisha maisha yake. Haleluya. Japokuwa hapo mwanzo Paulo alikuwa hana heshima, lakini alipojua nafasi ya mamlaka iliyoweka mikono juu yake ya Anania, tangia Maisha yake yalibadilika, akawa mtu mwingine ambaye aliweza kwenda kukimbia huko na huko, na hata akawafikia mataifa mbalimbali, na mpaka leo tunajifunza habari zake. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe. Haleluya.